E bwana, mchezo wa pili wa marudiano ya kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2023 kati ya timu ya taifa ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda imekuwa ni tofauti na matarajio ya wengi yalivyokuwa, ambapo kwa Watanzania wengi matumaini yalikuwa ni makubwa kwa timu yao ya taifa, lakini mwisho wa siku matokeo yamekuwa ni tofauti, ambapo matokeo ya mchezo huu yameonekana kuwaumiza watu mbalimbali nchini, ambapo miongoni mwa watu maarufu ambao wameonekana kuumizwa na matokeo ya mchezo huo ni pamoja na Haji Manara, ambapo kupitia mtandao wake wa Instagram Haji Manara ameandika kuwa na nukuu, "Inaumiza lakini ishatokea na hatuna budi kuangalia yajayo. Lawama zozote kwa sasa haziwezi kubadili matokeo ya jana. Muhimu kujipanga kwa mechi zinazokuja. Hii ndiyo zilzala ya football, haikupi furaha muda wote na haijawahi kumpa huzuni mshabiki siku zote. Hivyo tukubali tumepoteza mechi, lakini hatujapoteza mashindano bado. Nimeumia kuona jinsi wachezaji wetu walivyopambana, lakini riziki haikuwa yetu. Msifadhaike na msijione wanyonge, ni pati ya mchezo wanaume. Turudi sasa katika Kalai Ngangwe, tutafute bingwa wetu wa nchi." Mwisho kunukuu. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo Haji Manara ameandika kuonesha namna ambavyo ameguswa na matokeo ya mchezo huo. Mtu mwingine ambaye ameonekana pia kuguswa na matokeo ya mchezo huo alikuwa ni msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa, ambapo naye pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliandika kuwa na nukuu, "Kuna wakati mpira una matokeo ya kikatili sana, hivyo tujipange mechi ijayo dhidi ya Niger." Mwisho wa kunukuu. Mbali na msemaji mkuu wa serikali, pia vile vile naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA naye ameonyesha jinsi alivyoumizwa na matokeo hayo, ambapo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu na nukuu, "Hatukucheza vibaya, vijana wamepambana sana, ilikuwa ni siku mbaya tu ofisini. Uganda wamepata nafasi yao moja ya kueleweka wakamaliza game. Ndio football, vita bado mbichi, hatujasanda." Alafu akamalizia kwa kuandika football blood hell, hii ikiwa ni quotation kutoka kwa aliyekuwa kocha wa klabu ya Manchester United Sir Alex Ferguson. Hawa walikuwa ni baadhi tu ya watu maarufu ambao wameonekana kuguswa na matokeo hayo yaliyotokea jana katika dimba la Mkapa. Hivyo kwa wewe kama shabiki na mdau wa soka, na wewe pia unaweza kutuandikia maoni yako namna gani ambavyo umeguswa na mchezo huo. Tuweke komenti yako hapo chini na endelea kufuatilia East Africa TV kwa update nyingine nyingi zaidi.